بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى: القاعدة السادسة: يلزم في إثبات الصفات التخلي عن محظورين عظيمين، أحدهما التمثيل والثاني التكييف. Qaida ya sita katika qawaid الصفات aliyoitaja العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى asema: يلزم أي يلزم من أثبت الصفات، yamlazimu yule aliyethibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anayezungumziwa katika hii qaida ni yule anayethibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Yalzamu fi ithbati as-sifati at-takhalli an mahdhurain 'azimain, ni wajib na yamlazimu yule anayethibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala katika kuthibitisha kwake awe atajiepusha kutokamana na makosa mawili makubwa sana. La kwanza akataja ahaduhuma at-tamthil والثاني التكييف. ذكر التمثيل والتكييف هنا لأنهما يتعلقان بالمثبت للصفات. Ametaja hapa التمثيل والتكييف. Tizama kusema nini? التعطيل والتحريف. ما قال التعطيل والتحريف؟ لأن المعطل والمحرف أصلا ما أثبتوا صفات الله سبحانه وتعالى. Yule anayefanya tahrif na ta'til akakataa kabisa, aslan haingii katika tamthil na takyif, yeye amekanusha moja kwa moja sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa imetajwa mahdhuri ya at-tamthil wa takyif kwa sababu hawa wawili wenye kufanya ta'til na tahrif hawathibitishi. Wenye kuthibitisha ndio wanaoonywa kutokamana na at-tamthil wa takyif. Nafikiri iko wazi. وهذه من محترزات الإيمان بالأسماء والصفات، نقول من غير أو الصفات من غير تمثيل ولا تكييف ولا تحريف ولا تعطيل. قال التمثيل والتكييف. ثم قال رحمه الله: فأما التمثيل فهو اعتقاد المثبت أن ما أثبته من صفات الله تعالى مماثل لصفات المخلوقين. فبدأ بشرح معنى التمثيل. Akaanza na kueleza maana ya التمثيل. والتمثيل اعتقاد المثبت. Mwanzo amethibitisha, lakini akaitakidi huyu mwenye kuthibitisha anna ma athbatahu min sifati Allah ta'ala, kuwa zile alizozithibitisha katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala mumathilun li sifati almakhluqin, kuwa zimefanana na sifa za nani? Za viumbe. Wa hadha i'tiqadun batilun, hii ni itikadi batil, sio ya sawa. Bidalili as-sam'i wal aql, ay bidalili an-naql wal aql, bidalili al-Qur'an was-sunna wal aql. Amma as-sam' ay an-naql فمنه قوله تعالى: ليس كمثله شيء، فنفى الله سبحانه وتعالى المماثلة في هذه الآية، نفى عن نفسه Almumathala. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya iko wazi kuwa amekanusha kufanana na chochote kile. Wa qawluhu afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun, ay ayakunu alkhaliq kalmakhluq, hivi aweza kuwa yule aliyeumba ni sawa na yule aliyeumbwa? Na hapa ni katika kukataa na kukanusha jambo la kufanana baina ya yule aliyeumba na yule aliyeumbwa. Wa qawluhu hal ta'lamu lahu samia, hadha al-istifham istifham inkari, wal ma'na ay la samia lahu, hana mfano wake chochote. Hal ta'lamu lahu samia. Wa qawluhu wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hivyo aya zote hizi zimekanusha kufanana Allah subhanahu wa ta'ala na yoyote katika viumbe wake. Kwa hivyo yoyote anayethibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni wajib juu yake ajiepushe sana kutokamana na makosa mawili. Hapa akalitaja na kulieleza kosa la kwanza, at-tamthil, kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na asiyekuwa yeye. Na katika mifano ya at-tamthil ya hawa ahlul bid'ah ambao hunyosha vidole vyao na kusema kuwa ahlus sunnati wal jamaa ni mushabbiha au mumathila. Na neno at-tamthil utakuta katika baadhi ya vitabu vya aqida hutumika at-tashbih, na insha Allah taala itakuja tanbih mbele Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi, kisha nitaizungumzia. Tuchukulie huu mfano wa tamthili. Al-Busiri asema katika kasida yake Al-Burda, ya akram al-khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduthi au inda hululi الحادث العامم وإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. الله أكبر. وفي هذا الشرك موجود فيه في ثلاثة أشياء، في توحيد الألوهية وتوحيد الربوبية وتوحيد الأسماء والصفات. كيف ذلك؟ قال هنا يا أكرم الخلق، يقصد من؟ النبي صلى الله عليه وسلم. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به، ونحن نعلم أن اللياذة نوع من أنواع العبادة. اللياذ ni kukimbilia kwa mtu kwa ajili ya kupata manufaa kutoka kwake yeye, akuletee manufaa. Na iyadh ni kukimbia kwa ajili ya kuhifadhiwa kutoka na nini? Na shari. Na vyote viwili nini? Ni ibada. Kwa hivyo hapa kuna shirk fi tauhid al-uluhiyya. طيب، والربوبية قال وإن من جودك الدنيا وضرتها. من الذي خلق الدنيا والآخرة؟ وأن لنا للآخرة والأولى، الله سبحانه وتعالى. فهذا شرك في الربوبية. وفي الأسماء والصفات قوله ومن علومك علم اللوح والقلم. طيب، hebu tusikize, lau kama tutabadilisha huu beti tuseme hivi: ya khaliq al-khalqi, نقصد من الآن؟ يا خالق الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العامم. Tuibadilishe kisha tuseme wa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal-qalami. كيف ترون هذا؟ نعم صحيح. إذن توحيد محض. Hii ni tauhid. Ukisema ya khaliq al-khalqi ma li man aludhu bihi siwaka عند حلول الحادث العامم وإن من جودك الدنيا وضرتها Wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami. Kwa hivyo ikiwa hizi beti mbili tutazipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala zitakubaliana vipi hizi hizi beti ziwe sawa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sio mnifahamu eh? Vipi sifa hizi hizi tukibadilisha tu hapa tukasema ya khaliqal khalqi, ikawa tumkusudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akisikia haoni tatizo lolote. Lakini pia huyu huyu waweza kumwona mwingine katika hawa ahlul bid'ah haoni tatizo kabisa kwa yeye kusema ya akramal khalqi, pamoja na kuwa nzikubali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama tarawna anna aljamaa waqa'u fi ash-shirki wa hum la ya'lamun, waingia kwenye shirk biilmin au bighairi ilm, nasallallahu alafiyata wassalama. Kwa hivyo lau kama wangebadilisha wakasema ya khaliqal khalqi lakana tauhidan mahdhan, lakana tauhidan mahdhan, lakin akhadhu hadha ووضعوه في غير الله سبحانه وتعالى والله المستعان. Hiyo ni katika mfano wa at-tamthil ambayo waifanya ahlul bid'ah, kisha wakinyoshia vidole ahlus sunna wakisema hao humfananisha Allah subhanahu wa ta'ala. Naqulu ramatni bidaiha wansallat. Wa amma al-aqlu famin wujuh, katika kuonyesha ubatili wa itikadi ya tamthil, akili pia yaonyesha ubatil wa itikadi kama hii. Al-awwal annahu qad ulima bid-darurati anna bayna al-khaliqi wal-makhluq tabayunan fi adh-dhati, وهذا يستلزم أن يكون بينهما تباين في الصفات، لأن صفة كل موصوف تليق به. وقد مر معنا قاعدة الإضافة تقتضي ماذا؟ التخصيص. ذكرنا سابقا أن الإضافة تقتضي التخصيص. Siku zote ile sifa ikiegemezwa kwa yule anayeegemezewa sifa kama ile, basi ile sifa italingana na yeye vile alivyo yule anayeegemezewa sifa kama zile. Hapa sema annahu qad ulima biddarurati anna baina al-khaliq wal makhluq tabayunan fi dhat, ni jambo ambalo linajulikana kwa dharura kuwa baina ya muumba na muumbwa, muumba na yule aliyeumbwa kuna tofauti katika dhati zao. Dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala si sawa na dhati ya viumbe wake. وهذا يستلزم أن يكون بينهما تباين في الصفات, na hii yalazimu kuwa kama vile katika dhati zao ni tofauti, pia katika sifa kutakuwa na nini? Na tofauti. Bimaana alkalamu fi dhat huwa nafsu alkalam fi madha? Fi sifat. Tukizungumzia dhat na sifat, yani ni hivyo hivyo, isiwe katika dhati tutatofautisha kisha katika sifa tukashindwa kufanya nini? Kutofautisha. Lianna sifata kulli mawsufin taliqu bihi, sifa ya kila kinachosifiwa yalingana na kile kilichosifiwa. Kama huwa dhahirun fi sifati almakhluqat almutabayina fi dhawat, kama ilivyo dhahir katika sifa za viumbe ambao wako tofauti katika dhati zao. Qala faquwwatu alba'iri mathalan ghair quwwati adh-dharra, nguvu za ngamia kwa mfano si sawa na nguvu za adh-dharra. Adh-dharra sighar an-naml, mdudu chungu yule mdogo, yule mdogo kabisa aitwa dharra. Sasa twaweza kumwegemezea yule mdudu chungu mdogo dhaifu kuwa ana nguvu. Ana nguvu, naam, abeba riziki yake, apanda nayo ukuta, aenda nayo mpaka kwenye tundu yake akaiweka. Ana nguvu kulingana na nini? Na kiasi chake na mwili wake ulivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ngamia pia tusema na nini? Ana nguvu kulingana na ule mwili wake aliombiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, itakuwa sawa nguvu za ngamia na nguvu za mdudu chungu? Naam, itakuwa ni sawa? Haziwi sawa. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu ilivyonasibishwa kwa ngamia italingana na yule ngamia alivyo, Na nguvu ikinasibishwa kwa mdudu chungu italingana na yule mdudu chungu alivyo. Na hii ni baina ya viumbe, kaif baina ya yule aliyeumba na viumbe wake. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkamilifu, hana upungufu wowote. Kwa hivyo sifa yoyote inaonasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa sifa ya nini? Ya ukamilifu. Qala fa idha dhahara at-tabayun baina al-makhluqat ma'a ishtirakihima fi al-imkan wal-huduth, yani mumkin al-wujud wa hum huduth, yani ma kanu mawjudin thumma ja'u, Allah subhanahu wa ta'ala khalaqahum. Pamoja na kuwa hivi viumbe vyote vimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala vikaletwa katika huu ulimwengu, lakini kuna tofauti baina yao. Fadhuhuru tabayun bainaha wa baina alkhaliqi ajla wa aqwa, kudhihiri tofauti baina ya aliyeviumba na vile viumbe iko wazi zaidi na tofauti ina nguvu zaidi. Kwa hivyo hiyo ni ya kwanza aliyotaja au wajhi ya kwanza aliyotaja Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika kutumia akili kukanusha itikadi batil ya at-tamthil. Athani an yuqalu كيف يكون الرب الخالق الكامل من جميع الوجوه مشابها في صفاته للمخلوق المربوب الناقص المفتقر إلى من يكمله؟ Vipi itakuwa yule Mola mlezi muumba aliyekamili kwa kila namna atafanana katika sifa zake na kiumbe aliyeumbwa aliye na upungufu anayehitaji yule atakayemkamilisha? Vipi atakuwa sawa? Wa hal i'tiqad dhalika illa tanaqqusun lihaqqi al-khaliq? Je, haikuwa itikadi kama hii isipokuwa ni kumtia upungufu yule aliyeumba? Fa inna tashbiha al-kamil bin-naqis yaj'aluhu naqisan, kumfananisha yule aliyekamili na kile kilicho na upungufu hukifanya kile ambacho ni kamili kikawa na upungufu. Alam tara anna as-sayfa yanqusu qadruhu idha qila inna as-sayfa amda min al-asa, kama anavyosema mshairi, huoni kama upanga hushuka kadri yake ikiwa tutasema kuwa ule upanga wapata kuliko bakora. Mfahamu, uchukue bakora useme ona hii bakora, huyu upanga wake wapata kuliko hii bakora. Wewe wafananisha vitu gani sasa? Ukisema hivi maana yake lile panga lake walifananisha na bakora. Sijui mnifahamu nazungumza nini. Sawa, wapata kuliko bakora, lakini kupata kwake kutakuwa vipi? Sababu bakora haipati kabisa. Bakora iko raundi, sio? Na upanga umenyoka. Sasa mtu akwambia mimi upanga wangu wapata kuliko hii bakora, bimaana una afadhali kidogo kuliko ile bakora, lakini haujakuwa kamili katika kupata kwake. Mnifahamu eh? Na hivyo hivyo ukimfananisha yule aliyekamili aliyeumba Allah subhanahu wa ta'ala na kiumbe aliyeumbwa, bila shaka utakuwa wamtia dosari na upungufu yule aliyekamili Allah subhanahu wa ta'ala. Athalithu annana nushahidu fi almakhluqat ma yattafiqu fi alasma'i wa yakhtalifu fi alhaqiqati walkayfiyya. Kwa akili sisi tushuhudia katika viumbe wale ambao waafikiana katika majina pengine ya viungo vyao, lakini katika uhakika ni tofauti. Fanushahidu anna lilinsani yadan laysat kayadil fil, sisi leo tushuhudia kuwa mwanadamu ana mkono, lakini mkono wake haufanani na mkono wa ndovu. Hili ni jambo ambalo sote tulishuhudia na tuliona. Walahu quwwatun laysat kaquwwati aljamal, na mwanadamu pia ana nguvu, lakini nguvu zake ni sawa na za ngamia? Bila shaka haziko sawa. Ma'a littifaqi fil ismi, pamoja na kuwa zote mbili zaitwa nguvu, huyu ana quwwa na huyu ana quwwa, lakini katika zile quwwa mbili au nguvu mbili pia Kuna tofauti, ni jambo ambalo twaliona. Fahadhihi yadun wa hadhihi yadun wa hadhihi quwwatun wa hadhihi quwwa wa bainahuma tabayunun fil kayfiyati wal wasfi. Huu ni mkono na huu ni mkono wa ndovu na wa binadamu. Hii ni nguvu na hii ni nguvu ya mwanadamu na ya ngamia, lakini baina yake kuna tofauti katika namna na katika sifa yake. Si jambo tulishuhudia sote? Naam, naam, الشيء هذا نراه دائما. فعلم بذلك أن الاتفاق في الاسم لا يلزم منه الاتفاق في الحقيقة. Ikajulikana kwa mifano hayo tuliyoeleza hapo, alieleza Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullah alayhi kuwa kuwafikiana katika majina hailazimu kuwafikiana katika uhakika. Mmenielewa vizuri? Naam. Na hapa tupata faida kubwa sana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake kuna baadhi ya sifa amezitaja, majina yake yamefanana na baadhi ya sifa za nani? Za viumbe wake. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu kuwa na sifa ya mkono, bali yadahu mabsutatani, mkono yake miwili kunjufu. Ukitizama katika majina utakuta binadamu pia ana nini? Kiungo chaitwa mkono. Lakini kuwafikiana katika majina haijamaanisha kuwafikiana katika namna, bali sifa za Allah subhanahu wa ta'ala hazifanani kivyovyote vile na sifa za viumbe wake. Qala wat-tashbihu kat-tamthili وقد يفرق بينهما بأن التمثيل التسوية في كل الصفات، والتشبيه التسوية في أكثر الصفات، لكن التعبير بنفي التمثيل أولى لموافقة القرآن ليس كمثله شيء. تشبيه نتمثيل، تفوت بين التشبيه والتمثيل. قال وقد يفرق بينهما بأن التمثيل التسوية في كل الصفات. Tamthil ni kufananisha kwa kila namna. Ukasema uso kama uso, yani mtu akafananisha, waliyadhu billah ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira, uso wa Allah subhanahu wa ta'ala akaufananisha kabisa na uso wa kiumbe katika viumbe wake. Hii huitwa nini? At-tamthil. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika kutokamana na jambo kama hilo. Amma tashbih wa tashbih at-taswiyatu fi akthar as-sifat. Tashbih ni kusawazisha katika sifa nyingi, yani hii huyu amefanana na huyu katika hili na hili na hili, lakini sio kila kitu. Tamthil ni kila kitu. Ama tashbih ni vitu vingi vimefanana, lakini sio katika kila kitu. Lakini at-ta'bir binafyi at-tamthili au la, ingawa mtu kutumia kukanusha at-tamthil ni aula, kwa sababu ndio ibara au neno lilotumika katika nini? Katika Quran, limuwafaqati al-Quran laysa kamithlihi shay'un. Lakin qad naqul kama yaqulu al-ulama, kuwa baadhi ya vitabu vya aqida ukirejelea utakuta wametaja at-tashbih yaqsuduna nafi madha at-tamthil, wala yushabbihun, yani wala yumathilun. Ikiwa mtu ametaja at-tashbih akakusudia at-tamthil fala ba'sa bidhalika kama yaqulu al-ulama. قال رحمه الله تعالى: وأما التكييف فهو أن يعتقد المثبت أن كيفية صفات الله تعالى كذا وكذا من غير أن يقيدها بمماثل. التكييف ni mtu kuitakidi, yule anayethibitisha aitakidi namna ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kadha wa kadha bila ya kuzifananisha na kitu fulani, yani ni kitu akifikiria katika kichwa chake.
Labda sifa hii iko hivi na hivi na hivi na hivi, kisha akajenga taswira ya jambo katika akili yake, kisha akaliweka. Na hii ni tofauti na nini? Na at-tamthil, kwa sababu tamthil hutumika kufananisha kitu na kingine ambacho wakiona. Ama katika at-takyif ni kuwa amejenga yeye taswira kama ile ndani ya kichwa chake, fi dhihnihi. Idhan almumathil yati bimumathil mushahad mawjudun fil kharij. Mumathil aleta mfano ambao huonekana, upo nje waonekana. Ama almukayyif fala yati bimumathilin mushahid au mushahad fil kharij, bal yukayifuhu fi dhihni bishay'in khayali. Atunga kitu, aimagine, afikiria kitu katika kichwa chake, kisha asema sifa hii Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa iko kama kitu hiki ambacho amekifikiria kwenye kichwa chake. وهذا اعتقاد باطل, na itikadi kama hii ni ya batil, bidalili as-sam'i wal aql, kwa dalili ya an-naql wal aql. Qala wa amma as-sam' faminhu qawluhu ta'ala wala yuhituna bihi ilma, fanahnu mahma ijtahadna lan nuhita billahi subhanahu wa ta'ala ilma, hatuwezi kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala namna zilivyo sifa zake, hatuwezi vile tutakavyojitahidi. Wa qawluhu wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kwa hivyo pia kuzizungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala namna zilivyo ni mtu kuparamia jambo ambalo hana nini, hana ilmu nalo, akawa ataliparamia jambo ambalo hana ilmu nalo. Wa min al-ma'lum annahu la ilma lana bikayfiyati sifati rabbina li'annahu ta'ala akhbarana anha wa lam yukhbirna an kayfiyatiha. Idhan ithbatu ahli sunna ithbatu wujud la ithbatu takyif. Ahlul bid'ah hawafahamu hili kuwa ahlu sunna wathibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kuwa zipo, lakini hawathibitishi namna zilivyo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hawajui namna zilivyo. Anayejua namna zilivyo, iko namna, si ati hakuna namna, namna ipo, hakuna aliyekataa namna, lakini namna hiyo hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu. Ama katika viumbe wake wao wajua tu sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zipo, namna anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala, na wafahamu pia maana ya zile sifa kama zilivyokuja katika Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala li'annahu ta'ala akhbarana anha wa lam yukhbirna an kayfiyatiha. Ni jambo lajulikana kuwa sisi ilmu ya namna zile sifa zilivyo hatuna, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kuhusu sifa zake, lakini hakutueleza ziko vipi sifa zake. Fayakunu takyifuna qafwan lima laysa lana bihi ilmun, itakuwa kule kuzipa namna kwetu sisi ni kuparamia jambo ambalo hatuna ilmu nalo. Wa qawlan bima la yumkinuna al-ihatatu bihi, na ni kusema na kuzungumzia jambo ambalo hatuwezi kulijua na kulifahamu fika. Na hapa yote mawili aliyoeleza akayatolea aya, wa qawlan bima la yumkinuna al-ihatatu bihi, akatoa aya wala yuhituna bihi ilma. Na hapo fayakunu takyifuna qafwan lima laysa lana bihi ilm wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Qala wa amma al-aqlu falianna shay'a la tu'rafu kayfiyatu sifatihi illa, kitu chochote kile hatuwezi kujua namna sifa yake ilivyo isipokuwa baada al-ilmi bikayfiyati dhatihi, kuwa na ilmu ya namna ile dhati Ilivyo. Pili, au alilm binadhirihi almusawi lahu, au kuwa na ilmu ya mfano wake uliosawa na kile unachotaka kukieleza sifa yake. Au bilkhabari sadiqi anhu, au kwa kupewa habari za mkweli kuhusu kile au yule ambaye wataka kumweleza sifa zake. Wa kullu hadhihi at-turuq muntafiyatun fi kayfiyati sifati Allah azza wa jalla fawajaba butlan takyifiha. Na njia zote hizi za kufahamu namna sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zilivyo, zote hizi hamna, kwa sababu hatuna ilmu sisi ya namna ilivyo dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatuna ilmu wala hakuna anayefanana naye hata tukasema sifa zake ziko hivi. Pia hatujaelezwa na mkweli kuhusu sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala zipo vipi. Na hapa huyu mtu anayefanya takyifi ni mtu wa kushangaza sana, kwa sababu hata katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala kuna vingine ambavyo huwezi kuleta namna zilivyo zile sifa zao. Tuchukulie mfano, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba Jibril kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lahu 600 janah, ana mbawa 600, mbawa 600 kama alivyomweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akafungua ubawa wake au mbawa mbili, yasuddu al-ufuq, afunika mashariki mpaka magharibi. Tayib, hizo mbawa zingine ziko upande gani katika mwili wake? Na akizifungua zitakuwa vipi? Wajua? Hakuna. Nani wajua? Hakuna anajua. Sasa huyu ni kiumbe, ufahamu, waingilia yule aliyeumba, na huyu ni kiumbe. Taib, tuzipunguze zile mbawa 600 nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala sema ja'alul malaika rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Tumchukue huyu thulath, yani malaika namba ngapi? Tatu. Moja iweke kulia, moja kushoto, ile moja iko wapi? Ili aruke naye. Aniwekee hiyo mbao. Utaiweka wapi? Hujui mahali pa kuiweka, sio? Na huyu ni kiumbe. Vipi utaleta takyif kwa yule Khaliq subhanahu wa ta'ala aliyeumba hivi viumbe? Na wewe tayari ukiulizwa masuala katika hivi viumbe washindwa kujibu. Lau kama angelitasawar mtu jambo kama hilo, asingekaribia katika kuzipa namna sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aidan fa innana naqulu ayu kayfiyatin tuqaddiruha li sifati Allah ta'ala, namna ipi utaikadiria katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ayya kayfiyatin tuqaddiruha fi dhihnik fallahu a'zamu wa ajallu min dhalika. Kila namna utakavyokadiria katika akili yako wewe, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa zaidi na ni mtukufu zaidi kutokamana na kufananishwa na sifa kama hizo. Wa ayu kayfiyatin tuqaddiruha li sifati Allah ta'ala fa innaka ayuha almukayyif, yani satakunu kadhiban fiha. Limadha? Li'annahu la ilma laka bidhalika. Idha qila laka ma ad-dalilu ala ma taqulu madha tujibu? Ukiulizwa wewe unaizipa namna sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, una dalili gani? Utajibu nini? Hamna dalili, hamna dalili. Taib, ikiwa hauna dalili, basi kwa nini uzipe namna sifa za Allah subhanahu wa ta'ala? Utakuwa wewe nani? Ni muongo katika yale unaoyazungumza. Leo atokee mtu aseme, kwa mfano, kuna gari bwana mpya imetoka, model mpya hiyo, yatembea juu ya hewa. Gari si ndege, gari yatembea juu ya hewa mfano. Utaamini wewe? Naam. Kwa hivyo mshaamini nyinyi kwa kuna gari yatembea juu ya hewa ikanyagi lami, mshaamini? Kwa nini mwakataa?
Hatujaona kitu mwanzo hicho, dhati yake hatujaona. Pili, hebu tuonyeshe mfano wake kama huko ambao sawa na ilo gari ili tukuamini. Tatu, hizo habari zatakana zije kutoka kwa mtu mkweli, na wewe hivyo unavyozungumza tayari ushakuwa nani? Ni mwongo. Wewe ukubali gari, lakini ukubali sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kuzipa namna hii, itakuwa ni safah, wal iyadhu billah, ni safah. Sallallahu alayhi wassalam. Qala wa hina idhin yajibu al-kaffu an at-takyif taqdiran bil janan ay bil qalbi, ni wajib kukomeka kutokamana na kuzipa namna sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukadiria ndani ya moyo, au taqriran bil lisan, yani la yatakallam bil kayfiyya, asizungumze pia kwa ulimi, au tahriran bil banani, kadhalika la yaktub, asiandike kwa mkono wake namna sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zilivyo, kwa sababu hajui. ولهذا لما سئل مالك رحمه الله عن قوله تعالى الرحمن على العرش استوى كيف استوى؟ نحن نعلم معنى الاستواء على وارتفع، lakini akaulizwa suali ni kaifa stawa. Na nataka tufahamu kuwa huyu kijana aliyeuliza mwanzo amesoma nini? Naam, amesoma aya, amesema arrahmanu ala al'arshi istawa, sio? Kisha ndo akauliza kaifa stawa. Kuna umuhimu wa hii aya hapa kutajwa mwanzo, eh? Ndio maana narejelea mara nyingi kuwa huyu aliuliza swali mwanzo alisoma nini? Aya, kisha nitawaambia kwa nini. Mwanzo amesoma aya, sema arrahmanu ala al'arshi istawa, kisha ndio akasema kaifa stawa. Atraqa ay amala ra'sahu ila sadrihi, Malik akaangusha kichwa chake kwenye kifua chake. Hatta atraqa rahimahullah bira'sihi hatta alahu arruhada. والرحضاء كما يقول ابن الأثير في النهاية هو عرق يغسل الجلد لكثرته, jasho paka limejaa kwenye ngozi, na mara nyingi ili jasho hutoka ikiwa mtu ni mgonjwa, jasho kama hili. Lakini hapa Imam Malik rahmatullahi alayhi likamtoka jasho al-araq ta'dhiman lillahi subhanahu wa ta'ala wa ghayratan li sifati llahi subhanahu wa ta'ala rahmatullahi ta'ala alayhi. Kisha akanyanyua kichwa akamwambia alistiwa'u ghayru majhul, ay maanahu ghayr majhul. Katika lugha ya Kiarabu maana yake yaeleweka, sisi tuelewa maana alistiwa ala wartafa'a, ni lugha yao Waarabu walikuwa wakizungumza wakielewa maana alistiwa ni nini. Watu wanaokanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala waitumia hii kauli ya Malik kuwa ni hujja kwao na ni hujja dhidi yao. Kivipi? Wasema maana alistiwa'u ghairu majhul, yani ghairu majhul fi kitabillahi mawjud, kuwa mimi sishindwi kujua istiwa ipo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, si kuwa eti mimi sijui kama ipo hii neno istiwa katika nini Quran. Wasema hivyo haimaanishi kuwa maana yake haifichiki kwangu mimi, la. Wao wasema maana yake ya maneno ni kuwa hii istiwa ghair majhul annahu mawjud fi alquran. Umeona vipi? Lakini naqul nahnu السائل ما سأل هكذا لأن هذا تحصيل حاصل. Tayari huyu mwenye kuuliza swali asema arrahmanu ala al'arshi istawa, kwa hivyo yajulikana iko katika Quran. Kwa hivyo Imam Malik ajal min an yaqula hadha alkalam, an yaqsuda dhalika fi kalamihi, kwani hajui kama yajua Quran? Yajua, wala hakukusudia hicho anachokizungumza wao. Na hili jambo liko wazi kabisa, liko wazi. Alistiwa'u ghair majhul, ay ma'nahu ghair majhul, maana yake iko wazi. والكيف غير معقول أي لا سبيل للعقول إلى معرفتها، hamna njia Ya akili kufahamu namna zilivyo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. ولم يقل الكيف غير موجود، انتبهوا، hakusema والكيف غير موجود، لا، قال غير معقول، لأن النفي هنا للعلم لا لوجود الكيفية. Kinachokanushwa hapa ni kuwa hatujui kaifia. Kaifia ipo, anayejua nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa sababu tukikanusha kaifia kuwa zile sifa zile namna anayojua yeye Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa tumekanusha sifa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi kuwe na sifa ambazo hazina namna? Mwanaelewa nazungumza nini? Tayib, qala wal imanu bihi wajibun, kwa sababu imekuja kwenye Quran, ni lazima tuamini sifatul istiwa, wasualu anhu bid'atun, na kuuliza swali kama hilo ni uzushi. Waruwiya an shaykhihi Rabi'a aidan الاستواء غير مجهول والكيف غير معقول. طيب، pia mwalimu wake Rabia akasema maneno kama haya, والأثر صحيح. وقد مشى أهل العلم بعدهما على هذا الميزان. قوله على هذا الميزان إشارة إلى أن هذه القاعدة تطبق في جميع الصفات. قاعدة هي يطبكيشwa katika sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala. قد نقول مثلا الاستواء غير مجهول، نقول صفات الله غير مجهولة، والكيف غير معقول، وكيفية صفات الله غير معقول أو غير معقولة، والإيمان بها واجبة والسؤال عنها بدعة. Kwa hivyo sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala zaingia katika hii qaida aliyoitaja Imam Malik rahimahullah ta'ala, ndio wanavyuoni wote wakaufuata huu mkondo wa hii qaida kuitumia. Wa idha kana al-kayfu ghayru ma'qul wa lam yarid bihi ash-shar' faqad intaha anhu ad-dalilani al-aqli wash-shar'i fawajaba al-kaffu anhu. Ikiwa namna hatuwezi kutumia akili yetu kuijua na wala haikuja katika nini Qur'ani wala Sunna, basi dalili zote mbili, an-naql wal-aql, al-aqli wash-shar'i, dalili zote mbili hamna. Fawajaba al-kaffu anhu, kwa hivyo ikawa ni wajibu sasa kukomeka kutokamana na jambo hilo. Falhadhar alhadhar min at-takyifi au muhawalati. Sheikh Al-Uthaymeen asema tahadhari tena sana, tahadhari kutokamana na kuzipa namna sifa za Allah subhanahu wa ta'ala au hata kujaribu. Fa innaka in fa'alta waqa'ta fi mafawiz la tastati'u al-khalas minha, ay waqa'ta fi halak. Mafawiz ay halak, utaingia katika maangamivu ambayo huwezi kujikomoa kutoka katika nini maangamivu hayo. Qala wa in alqahu ash-shaytanu fi qalbik, na shetani ikiwa atakuwekea jambo kama hilo katika moyo wako, fa'lam annahu min nazaghatihi, jua hii ni katika uchochezi wa nani? Wa shetani, ataka kukupoteza. Falja ila rabbika, kimbilia kwa Mola wako, fa innahu ma'adhuka, yeye ndiyo makimbilio yako, atakuhifadhi kutokamana na kile unachokiogopa. Waf'al ma amaraka bihi fa innahu tabibuka, na ufanye kile alichokuamrisha, yeye ndiyo tabibu wako. Thabata min hadithi Abi Rimthata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam قال لأبيه رضي الله anhu Allahu at-tabibu, الله الطبيب بل أنت رجل رفيق طبيبها الذي خلقها. والحديث صححه العلامة مقبل ابن هادي الوادعي رحمة الله تعالى عليه في الجامع الصحيح. والشيخ العثيمين رحمة الله عليه يقول لا أعلم أن الطبيب من أسماء الله. الطبيب sijui kama ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, walakin ash-shafi min asma'illah, mponyaji.
Katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ablaghu min at-tabib wa ahsan, لأن الطب قد يحصل به الشفاء وقد لا يحصل. طب yaweza kupatikana ndani yake shifa na yawezekana isipatikane, ingawa baadhi ulama addahu isman lillahi ka al-Bayhaqi wa ghayruhu. Katika al-asma wa sifat Imam al-Bayhaqi ameweka tabib kuwa ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billahi innahu huwa as-sami'u al-'alim wallahu ta'ala a'lam. Qala rahimahullah ta'ala al-qa'idatu as-sabi'a. Al-qa'idatu as-sabi'a صفات الله تعالى توقيفية، أي يتوقف في إثباتها على النص Quran والسنة. توقيفية. Sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ni tawqifiyya, la majala lilaqli fiha. Hapa hatutumii akili katika kuthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kwa mwanadamu kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa kupitia wahi Allah subhanahu wa ta'ala anaoteremsha kwa mitume wake, wala hawawezi kwa akili zao kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fala nuthbitu lillahi ta'ala min as-sifati illa ma dalla al-kitab was-sunnatu ala thubutihi. Hatumthibitishi Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa isipokuwa iliyokuja dalili katika Qur'ani na Sunna kuwa ile sifa imethubutu. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah la yusafu Allah illa bima wasafa bihi nafsahu au wasafahu bihi rasuluhu la yutajawazu al-Quran wal hadithu. Hasifiwi Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kile alichojisifu nacho nafsi yake au sifa aliyomsifu nayo mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hatuongezi wala hatujongei mbele ya Qur'ani na hadithi. Qala unzur alqaida alkhamisa fi alasma, لما قال في القاعدة أسماء الله توقيفية. Ukisoma kule ametaja kwa sababu dalili zilizoko kule ni sawa na dalili ambazo zitatumika katika hii qaida. Qala walidalalati alkitabi was-sunnati ala thubuti as-sifati thalathatu awjuh. Njia za kuthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran na Sunna ziko kwa namna tatu. Njia hizo: al-awwal at-tasrih bis-sifa. Katika Quran na Sunna wakati mwingine huja wazi wazi kuitaja ile sifa, kal'izza, walillahi al-izzatu, qul lillahi al-izzatu jami'a. Ha? Izza ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-quwwa, Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran sema inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, taja wazi wazi sifa ya nguvu, quwwa. Warahma, wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma. Wal-batsh, inna batsha rabbika lashadid. Wal-wajh, Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu kullu shay'in halikun illa wajha. Wal-yadayn, bal yadahu mabsuutatan ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya wa nahwiha min as-sifat. Hii ni at-tasrih bis-sifa, tajwa wazi wazi sifa. Athani tadhammun al-ism laha, tadhammun al-ism laha. Nahnu ذكرنا قاعدة في الأسماء أن الأسماء، هذه الأسماء متضمنة للصفات. Tumetaja kuwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mazuri yaliyo kamili, Katika kila jina ndani yake mna nini? Mna sifa. Kwa hivyo kwa kutumia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala pia ni njia mojawapo ya kutafuta sifa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. تضمن الاسم لها، وقد تكلمنا حول هذه القاعدة سابقا. مثل الغفور متضمن لماذا؟ للمغفرة. السميع متضمن للسمع، وهكذا ونحو ذلك. انظر القاعدة الثالثة في الأسماء، ترى هذه أو ترى ما ذكره الشيخ هنا. الثالث التصريح بفعل أو وصف دال عليها. تصريح ya kitendo au sifa inayokupelekea au wasifu ambao wakupelekea wewe katika nini? Katika sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wake kal istiwa'i ala al-arshi. Qala Allah ta'ala ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Istawa fi'l ni kitendo. Kutoka katika kile kitendo sisi tukapata sifa ya nini? Al-istiwa. والنزول إلى السماء الدنيا، يقول النبي صلى الله عليه وسلم ينزل ربنا إلى السماء الدنيا، وينزل فعل. Kutoka katika kitendo cha fi'l ya nuzul hii yanzilu, sisi tukapata sifatu النزول لله سبحانه وتعالى. والمجيء قال تعالى وجاء ربك، وجاء فعل. والمجيء للفصل بين العباد يوم القيامة، فأثبتنا صفة المجيء لله تعالى. والانتقام من المجرمين، هذا مقيد، الانتقام من المجرمين، إنا من المجرمين منتقمون، وصف جاء مقيد. هذا الوصف لا نأخذ منه ماذا؟ الاسم، لأنه جاء مقيد، إنا من المجرمين منتقمون. إذن ليس من أسماء الله الحسنى المنتقم، فهمتم؟ إنما هو ماذا؟ صفة من صفات الله سبحانه وتعالى مقيد، لأن الله سبحانه وتعالى قال إن من المجرمين منتقمون. كذلك فيه وجه رابع كما يقول العلماء، baadhi ya wanaovyuoni wametaja njia ya nne. قالوا كل نفي في القرآن نأخذ منه صفة ثبوتية أي كمال ضده، وذكرنا هذا سابقا في الصفات السلبية. Kwa mfano tukikanusha sifa ya dhulm kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huwa tuthibitisha kinyume chake kamalu madha? Al-adl, wa hakadha. Idhan wajadna sifat al-adl bimadha? Min as-sifat au min as-sifat as-salbiyya. هذه الصفة صفة الظلم الله سبحانه وتعالى نفاها عن نفسه. قال تعالى وما ربك بظلام للعبيد. لماذا؟ لكمال عدله سبحانه وتعالى. من فهمه؟ طيب tuchukue kwa mfano hapa sifa ya ilmu. التصريح بصفة العلم جاء في القرآن. الله سبحانه وتعالى ni عليم حكيم ولا يحيطون بشيء من علمه، كتجوا waziwazi. كذلك تضمن الاسم لصفة ماذا؟ العلم. الله سبحانه وتعالى هو العليم الحكيم. العليم، هذا الاسم يتضمن صفة ماذا؟ العلم. كذلك التصريح بالفعل، الله سبحانه وتعالى يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، هذا الفعل. كذلك نقول في الصفة السلبية من الصفات السلبية، katika sifa salbia صفة العجز. الله سبحانه وتعالى hasema la yu'jizuhu shay'un fi السماوات ولا في الأرض إن الله كان عليما قديرا. Kwa hivyo katika kukanusha sifa ya ajiz moja kwa moja kuna kuthibitisha sifa nini? Ya ilmu. Hii ni mfano wa hii sifa na namna inavyothibitishwa katika njia hizi tulizozitaja. Nafikiri hii kaida iko wazi na yaeleweka, iko wazi na yaeleweka. Wallahu ta'ala a'lam.
Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.